Majuto ni mjukuu. Wewe umeshaanza kuzijutia hizo pesa. Yako taarifa yako hazipo. Mimi siwezi nikakaa na hela muda wote huo Tony, unanijua. Lazima hela niitumie. Na raha ya pesa itumike. Hakuna mwenye pesa. Mimi nilikuja mwanangu, pesa unazishangaa. Kabidi nichukue nikatumia, sasa hivi nizitoe wapi?
Yaani unajua wewe unachukulia kama masiara tu. Na nilijua kabisa huwezi kuniamini, ni kitu ambacho kama hakiwezekani hivi ila kinawezekana. Sawa. Ndio maana inakuwa ngumu sana kunielewa. Ila hujui jambo sio lijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi nilikuwa naomba tu zile pesa uzirudishe pale ulipozitoa. Wewe unafikiri mimi sina shida na pesa, lakini kwa nini ulijiuliza kwa nini mimi sikuzichukua zile pesa? Niliziacha pale. Zuzu, naomba uzirudishe zile pesa. Yale ni matatizo.
Majuto ni mjukuu. Kwa wewe wasikiliza, hela nilishatumia. Kama kuna swala lingine tunaweza tukazungumza. Yaani macho yako yanaonyesha kabisa umepanga siasa moja kubwa sana ili uchukue pesa. Pesa sasa nishatumia ndugu yangu. Hebu twende.
Haya, likitokea kukutokea mimi simo. Nimekushauri umekataa. Nikikupata la kukupata mimi simo. Tukubaliane.
Takunipata lipi? Linipate lipi? Lishanipata la pesa nimetumia imeisha. Hakuna lingine.
Haya, sawa.
Haina shida tu tuondoke.
Twende. Kikitokea cha kukutokea mimi simo.
Hamna cha kutokea, wewe twende.
Haya.
Mganga. Mganga. Mganga msema kweli?
Jomo, kwa nini unakuja kilingeni kwangu unaanza kupiga piga makelele?
Mganga, ile dawa ulionipatia niliitumia kama ulivyonielekeza na masharti yote kabisa nilifuata. Nimeitumia mara ya kwanza, lakini ipo siku nyingine, kuna siku nyingine nilikutana naye, alinipiga kibao. Alinifokea sana, yani alinitukana sana. Sasa sijaelewa hapo iliendaje mganga. Naomba unisaidie, wewe ni mganga msema kweli. Naomba useme kweli.
Jomo, nachukia sana wateja kama wewe, na isingekuwa kwamba wewe ni rafiki yangu nisingekusaidia ile dawa. Nimesema nachukia wateja kama wewe ni kwa sababu mnakuwa na vichwa vikubwa, lakini kutunza vitu hamuwezi. Nilikwambia nini?
Mganga, masharti yote ulionipatia yote nilifanya, yote nilitekeleza. Nilifanya kila kitu ulichoniambia mganga.
Ndase. Wewe unanidanganya. Kuna sharti ambalo hujalifanya na nilikuambia kabisa. Nakupa hii dawa, nenda. Utapofanikisha kuwa naye kwa siku ya kwanza, hakikisha mnaenda kufanya naye kitu, na ukishamaliza kufanya naye kitu uniletee kitambaa mtachokuwa mmejifutia. Ulifanya hivyo? Unakuja kilingeni kwangu unapiga makelele tu, unapiga makelele.
Sikufanya mganga hivyo hivyo, sikufanya. Sikufanya.
Umeshajua hukufanya.
Sikufanya.
Sasa nyinyi ndo wale mnaosema waganga ni matapeli kwa kutokuzingatia masharti. Haya, nenda.
Mganga, nisaidie kwa mara ya mwisho.
Nasema nenda, hakuna msaada mwingine, nenda.
Mganga, naomba unisaidie tu.
Nenda!
Mganga, nisaidie mara ya mwisho tu.
Wewe, sina muda tena wa kukusaidia.
Saidie tu mara ya mwisho. We ni mganga msema kweli.
Nimesema ondoka. Pumbavu sana. Mnakuja kunisumbua sumbua hapa tu.
Nachukia sana wateja kama hawa, wanashindwa kufikisha masharti mwisho, wanaishia njiani, alafu wanashinda kuongea waganga ni waongo. Mimi ni msema kweli, na dawa zangu, sipofata masharti ya dawa zangu, utabaki kusikia tu harufu ya kile unachokihitaji. Wambwawe genda. Shanikoroga. Muza gusa kunyogoza ngaha, nisaidie nisaidie.
Zuzu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Naam.
Nahitaji pesa yangu uliyoichukua pale.
Shemu, acha kuzunguka bana. Ukimpenda mtu mwambie. Yaani mkikutazama kabisa naona kuna kitu. Nimebakiza tu kusema Zuzu I love you. Pesa gani unaizungumzia?
No, nisikilize kwa umakini. Nahitaji pesa yangu yote ikiwa imekamilika. Tena usipofanya hivyo, utanijua upande wangu wa pili ukoje. Nadhani umenielewa.
Unasikia Shemu? Sikiliza nikwambie. Tony ana namba yangu ya simu. Kwa kama umeogopa kuniambia hapa, kufunguka kuhusu hisia zako, utachukua namba utanipigia, sawa? Umesikia? Fanya simu ziite. Mimi nipo free.
Noela, mambo vipi? Noela. Sasa mbona haongei? Au kuna kosa ambalo nimelifanya? Maana hata kama nikiangalia hamna.
Kwa mpenzi, ile hela nilikuomba nimeijia.
Eh? Umejia hela?
Mm.
Hebu nichumu kwanza hapa. Huku. Yeah. Au tulia.
Mhm.
Yaani ukisikia mwanaume amekwambia kwamba kuna mchongo anausikilizia,
Eh.
ujue imeisha hiyo. Usiwe na haraka. Yaani ukiomba hilo kaambia kuna mchongo na usikilizia, baby subiri. Subiri, vuta subira, sawa?
Mhm.
Na uliomba shilingi ngapi?
Wewe.
50,000. Wewe hauzidishi.
Ashasha.
50,000 hiyo hiyo, sawa?
Ah, jamani, si unaongeza kidogo.
Eh, wewe 50,000 sawa?
Mm. Sawa.
Kwa sababu kuna madili mengine natakiwa niyapige. Au nikupe zote?
Eh, nipe basi.
Wewe niishiwe.
Ah, jamani.
Siwezi.
Si unampa mpenzi wako lakini.
Sasa ndo niishiwe.
Mm.
Mimi baki sina hela.
Ah, wow. Asante mpenzi.
Kuna kingine?
Kingine nakupenda sana.
Umesahau kingine? Hapa kama kawaida.
Ah, jamani.
Twende twende twende.
Ah.
Nenda hapa.
Mm.
Hicho ndo kingine sasa.
Mm.
Sasa umeona hizo hela iko 50,000.
Mhm.
Hapo miezi mitatu.
Kwa nini?
Hapa natakiwa usiniombe matumizi miezi mitatu. Ndio mchongo tena utakuwa umetiki. Kila mwezi 15,000 15.
Sasa ndio nini unafanya hivi?
Nilikuwa nakutania bana, naomba matumizi sawa? Sasa fanya kitu kimoja mpenzi wangu. Wewe ukitoka hapo uende nyumbani. Ukajipange. Ujiweke sawa, muda wote simu inazikalia. Leo tunatoka out leo. Huu mwezi muda wote wewe ukifika nyumbani jipange, jiweke sawa na nguo za kuogelea. Si unajua, si umemisi kuvuta maji?
Ah, sana, sana.
Tunaenda kuyavuta maji. Na fanya hivyo sasa. Hebu tunyanyuke. Sasa mimi naondoka
Mhm. Uniagaje leo?
leo.
Mm.
Leo naangalia huku. Nikumbatie.
Utaniua. Jiona hivi. Jamani, jamani, jamani. Wasikia. Hapa tupo kwenye mageti ya watu, wasije kaingia tukafumaniwa.
Kweli?
Nenda nyumbani. Simu hewani, unanichekeshaga wewe. Simu hewani sawa? Sawa.
Kuwa makini eh?
Ah, poa.
Haya.
Ah.
Noela mpenzi wangu,
Niambie mpenzi.
unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye unajua kunihendo, unajua kunifurahisha. Umeutawala moyo wangu sana. Umenichukulia nafasi kubwa. Siwezi hata kufanya kazi na kuwaza wewe tu. Umeyaziba macho nisiweze kuona sehemu nyingine. Namaanisha kwamba umewazidi. Nakupenda sana Noela.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Unajua mimi mwenyewe nimekutana na wanaume wengi sana, lakini leo nimekutana na wewe. Yaani nimekuona uko tofauti na wanaume wengine. Yaani umenipa kitu ambacho nilikuwa sijawahi kupewa na wanaume wengine hapo kabla. Nakupenda pia.
Asante. Tuendelee kupendana. Nitakujali, nitakuthamini. Sawa mama?
Sawa.
Chenya.
Kubeja.
Hivi Tony ameelekea wapi mwanangu? Mbona toka tumetoka jobu simuoni.
Tony hata mimi mwenyewe sielewi limeelekea wapi. Zuzu mwenyewe ndo hivyo tumuone. Labda wameenda harakati harakati, si unajua kwenye haya makazi kama na nyanya zilivyoshuka bei hivi. Mimi mwenyewe najiuliza hata jibu sipati kabisa. Hebu fikiri.
Umegusia kwenye hilo swala la kushuka bei kwa nyanya. Inanipa wasiwasi sana mwanangu. Tulivyohangaika toka tunazipanda kabisa mwanangu mpaka zije ziive, tuivishe kwenye tenga 7,000. Da. Kwa kweli inachosha.
Hebu cheki zile gharama zote, umwagiliaji wote, nguvu zinatumika, alafu bado mimi mwenyewe nafikiria hata tugeuze kilimo hata cha mahindi ya kumwagilia. Si unajua sasa hivi wakati wa kiangazi huu
Tulima hata mahindi eti.
ya kumwagilizia.
Ikiwezekana tufanye hata hivyo maana kwa kweli inachosha hii kazi afu faida ni kidogo sana.
Unaona Kubeja pale mwezi wa 8 ukiivisha mahindi yako moja na
Zuzu! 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 Zuzu amekuaje mzee?
Zuzu!
Hala Zuzu amefanyaje? Unakuja hapo unasema Zuzu Zuzu.
Useme shida nini Zuzu? Sasa Zuzu amekuaje mzee?